Baada ya kufikisha miaka 7 tu, Mike Tyson alikuwa ameshapoteza future yake. Angezaje kuijenga future yake wakati alikuwa analelewa na kahaba? Mama yake Mike Tyson alikuwa kahaba wa kutupwa, hali iliyompelekea neno baba kupoteza thamani kwenye kinywa chake. Mitaa Brooklyn haikuwahi kuzalisha watu wema, ilikuwa mitaa iliyojaa watu wababe. Ubabe wa mitaa ilimfanya Mike kuiona elimu ni kama ndoto za kufikirika. Wapi angeipata elimu kwenye mitaa iliyokuwa inafuka moshi wa cocaine? Mike alipenda sana kufuga njiwa. Siku moja alijitokeza mzungu mnyanyasaji na kuanza kutoa vichwa vya njiwa wake. Hasira zilimpanda Mike. Hapo ndipo alianza kugundua nguvu zilizopo ndani yake. Mwisho mzungu aliishia hospitali na Mike kwenda jela. Tangu hapo jela zilianza kuwa rafiki kwa Mike. Jela zote zilimfahamu kwa ubabe wake. Alikuwa mtawala wa kila jela aliyoenda. Hakuna mtu aliyetabiri kubadilika kwa tabia za Mike. Jela ndipo watu walianza kuiabudu mikono yake. Ngumi lake moja ilikuwa ni kama umeshushiwa viroba 7 vya simenti. Mnamo miaka 1970 alikutana na Cus D'Amato, mtu pekee aliona nguvu za Mike Tyson na kufanya kuwa biashara inayovutia machoni mwa watu. Wakati Mike Tyson akianza kuzitumikia nguvu zake kwenye boxing, Muhammad Ali alikuwa kwenye nyakati zake za mwisho za ubora wake. Mwaka 1980 Muhammad Ali alipanda ulingoni akiwa mgonjwa. Roho ya ubishi ya Muhammad Ali ilimponza. Alipanda ulingoni na bingwa Larry Holmes. Muhammad Ali alipoteza vibaya kwa KO. Mike Tyson alikuwa jukwani na kocha wake Cus D'Amato. Mike Tyson siku ile hakulala. Alikuwa na maumivu ya kushuhudia role model wake akipoteza pambano tena kwa KO mbele ya macho yake. Mike alikuwa bado mtoto takriban miaka 19. Alimfuata Cus na kumwahidi atalipiza kisasi. Sasa alicheka, alijua ni utoto unaomsumbua Mike. Angethubutu vipi kumpiga bingwa wa dunia Larry Holmes? Cus D'Amato alikuwa na ukaribu sana na Muhammad Ali. Siku moja Cus alivuta simu yake ya mezani na kumpigia Muhammad Ali. Alimwambia kuhusu mtoto mmoja anayemhusudu sana uwezo wake. Haikuwa habari ya kushangaza sana kwa Muhammad Ali, kwa kuwa yeye ndiye alikuwa role model wa wapiganaji wengi wakati huo. Alikubali kuongea na Mike kupitia simu. Mike Tyson alichukua simu ya mezani na kuahidi kulipa kisasi. Muhammad Ali aliangua kicheko chembamba kwenye kinywa chake. Hakuwa anamfahamu Mike kabla. Siku hazigandi. Baada ya miaka 8 baadaye, Larry Holmes, yule binadamu aliyempiga Muhammad Ali kwa mateso, alistaafu. Mike Tyson alianza kutoa kipigo kwa kila kiumbe aliyekutana naye ulingoni. Ilikupasa uwe mwamba kweli kweli kusimama raundi 10 na Mike Tyson. Ubora wa ngumi zake alianza kuitwa Samson mwenye nguvu, wengine walimuita Iron, wakiwa na maana ya chuma. Baada ya umaarufu kuwa mkubwa mno, ndipo aliamua kuomba pambano na Larry Holmes. Alimwahidi kumpa kitita cha dola milioni 3 na yeye aliomba asilipwe kabisa. Hapo Larry Holmes alikuwa amestaafu bila kupigwa kwa KO. Tamaa ya pesa zilimponza Larry Holmes. Alikubali. Mike Tyson usiku kabla ya pambano alimpigia tena Muhammad Ali. Alimpigia simu ili kumkumbusha ahadi yake aliyoiweka zaidi ya miaka 12 iliyopita. Mike Tyson kutoka kuwa mtoto asiye na future hadi kupambana na bingwa wa dunia Larry Holmes. Ama kweli kesho yetu ipo kwa Mungu. Pambano linaanza dakika ya kwanza tu. Larry Holmes alikuwa hoi. Nani angeweza kumzuia Mike Tyson kwenye ubora wake? Hakuna. Raundi ya 4 ndipo Mike Tyson alimwangusha Larry Holmes kwa ngumi mzito mno. Ilikuwa ni kwa mara ya kwanza Larry Holmes anapigwa kwa KO katika maisha yake. Baada ya pambano lile alibatizwa rasmi kuwa ndio mtawala mpya wa ngumi duniani. Maisha yanaenda kasi. Sasa hivi ni simba mzee asiyeweza kuinda tena. Nguvu zake zilimpa pesa za kutosha hadi kuwa ni miongoni mwa binadamu wenye pesa nyingi duniani.